Kupiga naye picha, taarifa zifike, tuko naye hapa kwenye tukio hili. Nimemshika mkono na kusambaza picha hizo. Zaidi ya hapo, huiga hata anavyozungumza, anavyotembea, anavyovaa. Lakini habari gani juu ya rafiki maarufu unayefahamiana naye, Yesu Kristo mwenye historia nyingi kubwa na maarufu kabisa? Vipi hamu yako ya kumtambulisha kwa hao ndugu zako wamjue? Shauku yako iwe kubwa kwake. Mtambulishe popote kwenye WhatsApp yako, Facebook, mtambulishe, wewe unafahamiana naye, waelewana naye. Yesu ni rafiki maarufu sana, mwenye sifa na vigezo vyote, hakuna yeyote kumfikia. Mtambulishe popote kwenye WhatsApp yako, Facebook, mtambulishe, wewe unafahamiana naye, waelewana naye. Yesu ni rafiki maarufu sana, mwenye sifa na vigezo vyote, hakuna yeyote kumfikia. Rafiki Yesu Kristo aliwahi kuzikwa, lakini kaburi likamkataa. Aliwahi kuyaamuru maji fulani kwenye sherehe yakawa divai. Aliwahi kudaiwa kodi akapata pesa kwenye mdomo wa samaki. Kwa nini usimtambulishe huyu mwenye mambo ya ajabu? Ana nguvu, ni Mwokozi. Rafiki Yesu Kristo aliwahi kuzikwa, lakini kaburi likamkataa. Aliwahi kuyaamuru maji fulani kwenye sherehe yakawa divai. Aliwahi kudaiwa kodi akapata pesa kwenye mdomo wa samaki. Kwa nini usimtambulishe huyu mwenye mambo ya ajabu? Mtambulishe popote kwenye WhatsApp yako, Facebook, mtambulishe, wewe unafahamiana naye, waelewana naye. Yesu ni rafiki maarufu sana, mwenye sifa na vigezo vyote, hakuna yeyote kumfikia. Mtambulishe popote kwenye WhatsApp yako, Facebook, mtambulishe, wewe unafahamiana naye, waelewana naye. Yesu ni rafiki maarufu sana, mwenye sifa na vigezo vyote, hakuna yeyote kumfikia. Mtambulishe popote kwenye WhatsApp yako, Facebook, mtambulishe, wewe unafahamiana naye, waelewana naye. Yesu ni rafiki maarufu sana, mwenye sifa na vigezo vyote, hakuna yeyote kumfikia.